MCL Digital.
Siku kadhaa baada ya baraza la mitihani kutangaza matokeo ya kidato cha saba, mwalimu mkuu wa shule ya Atlass Sarah Nalubega amejivunia matokeo hayo akieleza kuwa wanafunzi wake wamefanya vizuri zaidi kwenye somo la Kiingereza na hisabati. Akizungumza na MCL Digital ofisini kwake Madale jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, mwalimu huyo anaeleza.
Najivunia katika matokeo haya ya mwaka huu 2019. Wanafunzi wangu kwa kweli wamefanya vizuri, na hasa lile somo ambalo watoto wengi hawajafanya vizuri. Kwa mfano wanafunzi tulikuwa na watahiniwa 356. Kati ya hao somo la Kiingereza ambalo lilionekana ni gumu kidogo nilipata A 318, na somo la hisabati ambalo linawapa ugumu wanafunzi wengi nilikuwa na A 205. Kwa hiyo wazazi wangu wamefurahi kwa matokeo haya mazuri na tunategemea ufaulu mzuri mwakani.
Amesema ipo haja kwa serikali kuangalia namna ya kutekeleza sera ya elimu bure kwa kubuni njia itakayowasaidia pia wanafunzi wanaosoma shule binafsi.
Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba wawasaidie rais wetu amekuwa yani sera yake ni kuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kitanzania anapata elimu bure. Hiyo ni nzuri sana. Ila na huku kwenye mashule yetu binafsi angewaona hao wazazi, kama mwaka huu kuna mzazi alikuwa amekaa na mtoto muda mrefu, lakini akaenda kwa afisa elimu akamsaidia, akaja kweli akaongea na sisi. Na vile vile watoto kama wale akiwaona wana uwezo wa kimasomo lakini uwezo wa kulipa hawana, watafute namna ya kuwasaidia ili waweze kuendelea ili wasikose elimu.
Aidha, kuhusu changamoto zinazoikabili shule hiyo, mwalimu mkuu huyo anaeleza.
Changamoto ya kwanza ni ulipaji wa ada. Wazazi wameyumba sana kiuchumi. Unaweza ukawa na mtoto kwa semester anakuja hata mwezi mmoja, the rest of the time anakuwa yuko nyumbani. Kwa kweli wazazi wameyumba sana sana, na hiyo imepelekesha watoto kuwa mahudhurio yao sio mazuri, na hiyo imechangia kiasi kikubwa cha kutoingia kwenye 10 bora. Sisi ada yetu kama Atlass ni ya kawaida, ndio maana tuna wazazi wa kiwango cha kati na wa juu wachache. Kwa hiyo kiwango cha ada yangu kikilinganisha na mashule mengine ya English medium, yani ya kwangu iko very average and affordable. Isipokuwa sasa kuna wazazi baadhi hawana kazi, baadhi yani walifukuzwa makazini, vitu kama hivyo.
Shule hiyo yenye wanafunzi 2740 na wafanyakazi 204 imejipanga katika kuhakikisha kuwa inatoa elimu bora na yenye tija. Mwalimu mkuu msaidizi taaluma Joseph Msafiri anaeleza namna walivyojipanga.
Mwaka huu 2019 kwa darasa la saba tunamshukuru Mungu, matokeo yetu yanaridhisha. Yanaridhisha kwa sababu kwanza watoto wamefaulu wote kwa 100%. Tupo tunaendelea, yani tumejipanga kuanzia ngazi ya shule ya awali kwa maana ya nasari mpaka darasa la saba. Tumejipanga vizuri kwamba malengo yetu ni mapana, hatujikiti kwenye madarasa ya mtihani tu, ni madarasa yote. Naposema madarasa yote nasema kwamba kuanzia darasa la kwanza kuna malengo yake, darasa la pili kuna malengo yake, la tatu, la nne, la tano, la sita mpaka la saba. Na kimsingi tunaenda vizuri. Na niwasihi wazazi wetu ambao wameendelea kuwa nasi, wameendelea kutoa ushirikiano kwetu, ninawaomba waendelee kushirikiana nasi, waendelee kutupa support ambayo wamekuwa kutupatia, na hata wazazi wengine ambao wanafikiri kwamba Atlass ni mahali sahihi kwao waje. Wenye wasiwasi waje watujaribu waone. Waje watujaribu, wataona kwamba kweli tunachokizungumza hatubahatishi ila tunafanya.
Peter Edson, MCL Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.